E bwana, ngoja nikusanue kuhusiana na yale ambayo ulikuwa uyafahamu kuhusiana na Wema Sepetu, lakini kuna Steven Charles Kanumba. Ilikuwaje? Sasa baada ya Wema Sepetu kutua nchini, alikutana na marehemu Steven Kanumba ambapo alimshawishi kuingia kwenye uigizaji wa Bongo Movie. Wema alikutana na Kanumba kipindi ambacho alikuwa anakaa kwa dada yake, na siku ya kwanza alikutana na Kanumba siku hiyo alikuwa na dada yake. Wema aliwahi kusema kwenye moja ya interview, nakumbuka nilipokutana na marehemu nilikuwa niko na dada yangu, mimi nilikuwa nakaa na dada yangu kwa sababu once nilishawahi kuishi na mama yangu and then from there, unajua baada ya kuingia kwenye nini kikawa bize. Dada yangu mimi kaolewa, lakini kwa dada yangu nilikuwa nahisi kama pako free zaidi, kwamba mama ukirudi umetoka wapi sijui nini na nini, hivyo ilikuwa haelewi, so ikabidi tu nianze kuishi na dada yangu. Kwa hiyo dada yangu akawa ananielewa kwa sababu hayupo na protective kama mama. Siku hiyo tunabadilishana sitting arrangement ya pale nyumbani kwa dada, tukawa tunatafuta carpet la different furniture, so tukawa tumeenda hapo, nilikuwa na hilo duka kubwa hivi la Mwanamboka, kulikuwa kuna furniture center Pentagon. So tukawa tumeenda pale, wakati tunaenda tulimkuta Kanumba wapo nje wameweka makamera yao nini, wanashoot Lost Twins. So sisi tumeingia tunaona tu makamera, tumepaki gari, tumeingia ndani tunaangalia furnitures. Akatokea Maya, tukamsalimia, akanambia jamani nakupenda. Mimi nikamwambia na mimi nakupenda unavyoigiza nini na nini. Tukatoka nje tukakutana tena, Maya akanambia jamani, jamani, kama unaweza pita kidogo tu hata ukaonekane hata usalimie. Nikamwambia siwezi kwa sababu nipo kwenye mkataba, akina Uncle Hashim wataniua wakiniona nimefanya kazi au nimetokea kwenye nini bila kuwa concert. So akaambia basi tuachie nayo namba yako. Wakati ananiambia tuachie namba yako, Kanumba huyo anapita, kaka kaka, ngoja umemwona Wema? Alinilingia sana mambo, nikamwambia fresh vipi?